Kwa mwanadada mwimbaji wa nyimbo za Injili Jesca_Gazuko. Tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu kwa sababu leo ni siku yake kubwa sana. Ameweza kuachia wimbo mpya na launch ya video ndio inafanyika hapa. Jesca, habari yako?
Nzuri.
Umependeza kweli kweli.
Asante sana, nashukuru.
Siri ya mafanikio ni nini?
Ni Yesu aliye ndani yangu cha kwanza, lakini cha pili kujitambua.
Mambo yote yanakuwa msawazo hii.
Kabisa yani. Kwa sababu kuna watu wanaamini wakiokoka wako hivi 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 wasiwe smart. So una maana ukiwa una Yesu alafu ukijitambua wewe ni nani na unatakiwa umtangaze Yesu kwa sababu kupitia muonekano wako watu, yani unamtangaza Yesu wako. So mimi nimelijua hilo na naishi nalo.
Hongera sana kwa hilo, na ndio maana unazidi kupendeza na siku ya leo imekuwa kubwa sana. Hebu Watanzania ambao hawajabahatika kufika leo Rungwe Hotel hapa kushuhudia kile ambacho umekifanya, wangependa pia wasikie kitu gani hasa kilikuwa kinafanyika hapa.
Leo nilikuwa naachia nyimbo yangu ambayo ni video, sio audio, ni video. Wimbo unaitwa Ninajua. Kwa nini Ninajua? Basi mimi natamani uingie YouTube ukaucheki kwa sababu nimeimba vitu vingi ambavyo nina imani ukiviimba kwa nafasi yako au kwa upande wako basi utajua kile kitu ambacho mimi nimekimaanisha.
Sawa sawa. Tumeachia video hii mpya na tayari iko YouTube kama ambavyo ametuambia Jesca, unaweza kwenda kuitazama pale. Mimi tayari nimeitazama, nimependa kweli kweli. Kwa hiyo na linki tumekuwekea hapo chini, utabofya tu utakwenda kuitazama video hiyo kwa uzuri kabisa. Tuendelea kupiga story na Jesca hapa na tuzungumze mambo mengi sana kuhusiana na safari yake ya muziki wa Injili. Umetoka kuwa dansa mpaka umekuwa mwimbaji. Hebu tukumbushe kidogo safari yako ya maisha hasa katika upande wa tasnia ya sanaa ilikuwaje? Ulitoka wapi ukaingia kwenye tasnia ya muziki, hasa kwa upande wa kudance na baadaye ukaingia kwenye kuimba? Tupe kidogo tu.
Of course nilikuwa dancer wa gospel, nyimbo za Injili, lakini Mungu anataka tukue. Yaani katika chochote, hata mfanyabiashara hawezi akatulia kwenye biashara moja. Yaani atafanya biashara hiyo afu atatamani tena afanye nyingine kubwa zaidi. So nimekuwa na dansi, lakini kuimba nayo ni hatua nyingine alafu kubwa. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwa sababu nimekuwa katika huduma, lakini pia sijafika. Sitamani niendelee kuwa hapa, natamani nifanye vingi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yeah, kwa hiyo nimetoka katika safari yangu ya kuwa gospel dancer toka 2013, lakini 2017 mwishoni ndio hapo nikaanza kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Safari ya kudance ilianzia huku huku kwenye gospel ama ulikuwa umesha dance pia hata kwenye muziki wa aina nyingine?
Sikudansi kwenye nyimbo nyingine, lakini nilikuwa nacheza tu kwa katika tuseme kishule shule, unajua vile vikundi vikundi, so mnachukuliwa mnaenda sehemu fulani mnashindanisha kishule hivyo. Kwa hiyo zile ndo nilikuwa na dansi huko, lakini baada ya hapo baada ya kujua sasa natamani natakiwa nimtumikie Mungu. Kwa hiyo kile kile ambacho nilikuwa nacho, ule ule uchezaji nikaubadilisha kuwa huduma. Kwa hiyo baada ya kufanya hiyo huduma, Mungu akaongezea huduma nyingine.
Katika kazi ambazo umekuwa kudance, ipi ambayo hautoisahau na ulienjoy sana, uliifurahia kwa ujumla?
Nyimbo ya Miriam Lukindo naupenda kwa sababu kwanza mimi napenda vitenge. Ule wimbo tumevaa vitenge, tumevaa Kiafrika, lakini pia tulipendeza kwenye kila kitu, tulipendeza makeup, tulipendeza muonekano, lakini pia hata kwenye malipo hakusuasua. Sio kama wengine wanasuasua, lakini alitulipa vizuri, yani tulikubaliana kiasi fulani akaongeza. Kwa hiyo yani ni video ambayo tulifurahia, lakini zote zimenifurahia kwa sababu video ya Jesca Honore imeniconnect na madirector, video ya Goodluck Gozbert imeniconnect na madirector, imeniconnect na maproducer, imeniconnect. So kila video ambayo nimefanya iliniconnect na watu. Kwa hiyo kila video mimi kwangu naipenda kwa sababu najua imenitoa sehemu ambapo nilikuwa na imenipush.
Goodluck ilikuwa video gani?
Kuna wimbo unaitwa Surprise na mwingine Hao Hao. Surprise nilicheza, Hao Hao niliigiza.
Sasa umetuambia kuhusiana na kazi yako mpya na tungependa kufahamu pia sasa mashabiki wanatarajia vitu vizuri. Ulikuwa kimya kidogo, lakini sasa hivi umerejea na umetupa video kali kweli kweli. Ina viwango fulani hivi HD kabisa, yani ukitazama unafurahia. Na siku hizi tumetoka kwenye zile video za zamani kwamba injili kwa inachukuliwa kama video za injili za kawaida tu, lakini sasa hivi hata huku pia mnawekeza na mnafanya kazi nzuri sana. Mashabiki wanataka kusikia pia vipi sasa, sasa hivi sasa ndio itakuwa back to back, kazi nyingi, waendelee kuguswa maisha na kupata neema kupitia ya uimbaji wako.
Kitu ambacho sasa hivi nakifanya ninamwachia Mungu Yeye anitumia apendavyo, kwa sababu Mungu ametuumba sisi kwa kusudi moja tu, tumtumikie. Kama nilikuwa naona vitu vyangu haviendelei, alafu Mungu aliniumba ili nimtumikie, basi mimi nimemwachia yeye. Kupitia kumwachia yeye na imani kila kitu kitaenda, kwa sababu alituumba kwa kusudi tumtumikie, tumwabudu, tumsifu, yani vyote kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo sasa hivi nimemwachia Mungu, yani yeye aendeshe kila kitu katika maisha yangu, aendeshe huduma yangu, kila kitu. Kikikwama chochote, Mungu yeye ndo atakayeaibika, kwa sababu yeye aliniumba ili nimtumikie. Kwa hiyo na imani kabisa hayuko tayari kuaibika. Na imani kabisa atanisaidia kwa viwango vizuri ambavyo vinatakiwa na ambavyo kwa kipindi hiki, kwa sababu sasa hizi watu wanataka video nzuri, haijalishi itakuwa za pesa ngapi, fedha na dhahabu ni mali zake, na huduma pia ni tunaimba kwa ajili yake. Kwa hiyo na imani kabisa atafanya zaidi na zaidi na zaidi na zaidi.
Sawa, kumekuwa kuna kawaida ya waimbaji wanatoa nyimbo nzuri sana kwa gharama kubwa, wanaenda kurekodi, wanashoot kwa gharama kubwa sana, lakini tunapokuja kwenye swala la kufanya promo wanasuasua, wanachukulia poa kwamba wimbo utaenda wenyewe kwa sababu ni mzuri. Kwa hiyo umejiandaaje?
Kiukweli mimi sitamani kufanya hicho kitu kwa sababu hata nyimbo za nyuma ndo nilikuwa nafanya hivyo. Yaani nilikuwa na upload. Unajua yani nyimbo umeshoot, una upload tu, unaweka alafu unasubiri wakutafute. Kwa muda huu sio kama nimejipanga sana, hapana, lakini at least kuna mahali nitafika. Unajua hata anayekusupport anataka aone wewe umejishikilia vipi ili kupitia hapo aanze na wewe hapo. Kwa hiyo at least sio sana, but hata nikienda kwa mtu nikamwambia dada Hellen, nimekuja naomba unisaidie hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, ukaona kabisa yani kwamba hivi, naamini utafanya. Kwa hiyo nimejiandaa kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kabisa wimbo unaenda.
Swali la kizushi, una management?
Hapana, management sina, ila kuna watu wako nyuma yangu.
Okay.
Kwa hiyo siwezi, kwa sababu kusema mambo ya management ni kusainisha mkataba, si kuendesha akaunti hivyo. Sina management, ila kuna watu wako nyuma yangu kuhakikisha huduma yangu inasonga.
Asante sana.
Sawa sawa. Mwisho kabisa una nini cha kuambia mashabiki zako sasa? Tayari kazi hiyo umeachia, lakini pia kutegemea audio kwenda kwenye Boomplay huko, kwenye platform za digital wakasikilize pia huko, lakini pia tunamtumikia Mungu, lakini Mungu pia anataka tupate na mfuko pia, na digital huko ndo zinalipa. Waambie pia lini zitaingia nyimbo kwenye platform hizo ili waanze kwenda kustream pia.
Okay. Kwanza kitu cha kwanza ambacho napenda kuambia, sisi waimbaji ni wahubiri. Mimi nikisema ninajua haimaanishi kwamba mimi nasema mimi ninajua. Natamani na yeye hajue. So kitu ambacho nimekiimba natamani akigeuze kutoka kwangu kiende kwake, cha kwanza. Lakini cha pili, tunatamani nyimbo zifike kote, tunatamani nyimbo ifike kila mahali. Kwa hiyo issue ya platform ni issue ambayo ninaishughulikia, nafikiri wiki ijayo haitaisha. Nitahakikisha nimepeleka kote, kwa sababu sio kila mtu ataingia YouTube, sio kila mtu ataenda huku, kila mtu anakuwa na option yake. Kwa hiyo nikiweka sehemu zote inakuwa mtu anakuwa sim limit kwamba usikilize upande mmoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakishughulikia. Nafikiri hata kwenye cover langu ukiangalia nimeweka kwamba nyimbo inapatikana katika platform zote. Kwa hiyo ni issue ambayo ninaishughulikia kwa haraka sana.
Okay. Sawa sawa, na tutakuja na story nyingine pia, tutaweka na hiyo link ya Boomplay kwa sababu ameshatuahidi baada ya wiki moja hivi, kwa naamini atatutumia na sisi tutakupa mtazamaji uweze kwenda kwa ukastream kwenye hizo platform, kwa sababu tunatamani kuona waimbaji wetu wa Injili pia wanafanya vizuri huko kama upande mwingine wa wasanii tofauti tofauti wa kazi nyinginezo. Tunashukuru sana kwa time yako, tunakutakia kila la heri na tuna imani kazi nyingi zaidi zinakuja na mambo yaendelee kuwa safi, promo ziende vizuri na kila kitu cha heri.
Amina, mimi nashukuru sana, lakini pia nashukuru sana nyinyi ambao mmetumia muda wenu kwa ajili yangu. Mmeweka alama kubwa sana, lakini pia sitowasahau, sitowaacha, nawapenda. Mungu awabariki. Kile ambacho mmekitoa, muda ambao mmeutoa, Mungu akawazidishie, kwa sababu hamjafanya kwa ajili yangu, mmefanya kwa ajili ya kufanya huduma ya Mungu isonge. Kwa hiyo pale ambapo mlipungukia, Mungu akawajaze zaidi. Mungu awabariki, nawapenda sana sana.
Instagram, Twitter, mitandao ya kijamii huko?
Jesca_Gazuko, Facebook, Instagram Jesca_Gazuko, lakini pia natumia YouTube account yangu ina Jesca_Gazuko. Kwa hiyo mimi ni Jesca_Gazuko, spelling zangu zile zile Jesca Gazuko kote.
Bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.